Na Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ally Hassan Mwinyi ametoa wito kwa Watanzania kutobaguana kwa misingi ya dini na kisiasa, badala yake waendeleze upendo na mshikamano. Mzee Mwinyi ametoa wito huo mkoani Tabora wakati wa ufunguzi wa msikiti wa Masjidi Nuru katika kijiji cha Nsimbo wilayani Igunga, na kuongeza kuwa Watanzania wanapaswa kuendeleza misingi ya kuishi kwa kutendeana haki, kuheshimiana na kutoingilia dini ya wengine. Doto Elias kutoka Tabora ametuma taarifa ifuatayo.
Mstaafu wa awamu ya pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ally Hassan Mwinyi ametoa wosia huo na kuwaomba Watanzania kuendeleza utamaduni wa kuishi bila kubaguana kwa misingi yoyote ile.
Hamkatazwi kuwafanyia mema, kuwafanyia uadilifu, kuwafanyia haki, maadamu watu wenyewe hawakupigini vita katika dini yenu, maadamu watu wenyewe hawakukopoeni katika majumba yenu. Kila mmoja anakaa nyumbani kwake katulia na wanawe, hakuna ya kufukuzwa, hakuna hafanyi hayo. Hao hata kama sio Waislamu zenu, hamkatazwi kuishi nao vizuri.
Allahu Akbar. Wasia wa rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ally Hassan Mwinyi umeungwa mkono na mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri, ambaye amewataka watumishi wote mkoani humu kuwatumikia wananchi bila ubaguzi wowote.
Sisi tunapotoa huduma, kama ni hospitali, kama ni shuleni, kama ni maofisini, kama kuna mama anataka kupata ardhi kwa ajili ya kuitumia, anataka kupata huduma katika hospitali, tusianze kuanza kumwangalia kwanza huyu anatoka wapi, dini yake ni ipi. Tunamhudumia kwa sababu tunajua kwamba huyu ni binadamu mwenzetu.
Baadhi ya viongozi wanaeleza lengo la kujengwa kwa msikiti wa Masjid Nuru.
Kuleta mafunzo kwa wananchi wote bila kujali dini zao. Ndi mengi ya watu dhalili wanakuwa na maisha ya chini, vijana, wazee, mayatima wanakuwa katika hali ngumu wakikosa usaidizi.
Nahusia tu viongozi wa dini wasihubiri mambo mabaya na tofauti na maadili ya dini. Dini zote duniani, hakuna dini inayohubiri uleta vita, mbaguani, hakuna. Dini zote zinahubiri umoja. Na
Kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.